Yako ukaweze kumchukua mtoto huyu umpe mamake.
Ndio mtume.
Sawa,
Naam, naam mtume.
bado haunioni?
Nakuona mtume. Ndio mtoto wako amerejesha.
Wewe mtoto huyu mpe mamake.
Angalia huyu asitoroke. Mtume kidogo tu. Eh.
Amepewa jina jipya.
Nyamaza, unaongea nini wewe?
Hawa,
Naam mtume.
nataka kuondoka mahali hapa,
Ndio mtume.
ila mtu huyo kaweze kuambatana naye moja kwa moja mpaka mahali na ambapo wachawi wameweka himaya yao,
Ndio mtume.
kwa kuwa mtu huyo anatumikia mashetani
Ndio mtume.
na binti huyo anataka.
Wewe tuambie wewe kwa nini umekuja na huyu mtu huku?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu,
Ameniambia ni pasta na anakuja kubatiza mtoto. Sasa mimi ameniambia
Tukamwamini tukamfuata kwa msitu.
mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni
Kuna chachi gani kwa
na yeye
mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
msitu?
pasta
Mungu Baba, ona majaribu haya.
Mtoto ameenda wapi?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nimekuja kupatia mtoto
Mtoto ameenda wapi? Wewe mtoto ameenda wapi? Umekuja mtoto alafu unampatia na kwa mchawi.
ni mtu wangu.
Huyu si pasta, huyu ni pasta mwongo huyu.
Ati huyu ni nani?
Majaribu, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu wa wapi?
Pasta, pasta,
Wewe ukaamini tu mtu kampatia mtoto wako.
Sasa amenidanganya tu akaniambia nikuje tuende tuanze kanisa tuombe na yeye.
mshiriki wangu,
Mshirika wako wapi na umepatiana mtoto kwa mchawi?
Eh?
Eh, nini? Wacha kujifanya umestuka. Eh, nini?
Malaika wa Mungu, ama malaika wa Mungu amemchukua.
Malaika wa Mungu gani?
Malaika anapanga red siku hizi.
Eh.
Tukiwa katika maombi.
Eh.
Dada, ulikuwa na imani hapa ama nini?
Nilikuwa na imani lakini wewe umenidanganya, wewe ni pasta. Mimi nataka mtoto wangu.
Mungu Baba, ona majaribu haya yote, haya majaribu yote Mungu Baba,
Nataka mtoto.
Huyu tufanye aje huyu
nayapitia majaribu
Nataka
sasa?
haya, majaribu nayapitia
mtoto.
Ah.
haya, majaribu nayapitia
Wewe hata kulia majaribu hapa sawa?
haya ni majaribu, haya ni majaribu, haya ni majaribu, haya ni majaribu,
Mambo ya majaribu achana na mama. Ulipatana je na huyu pasta?
Tumepatana na yeye huko kwa barabara akaniambia nikuje tuanze kanisa.
haya ni majaribu. Huyu ni mtumishi wangu.
Kanisa gani inakuanga kwa msitu mama, wewe unafuatana mpaka huku?
Kwanza kanisa ameniambia tunaenda kuomba huko kwa msitu.
Ubatizo, mama alikuwa ameomba ubatizo wa mtoto.
Tuende
Sasa ubatizo na umepatiana mtoto kwa mchawi.
Kanisa lazima liendelee, tutimize ahadi hapa. Lazima watoto wabatizwe, wamjue Mungu, wabatizwe wamjue Mungu.
Watoto batizwe nini? Watoto
Mungu Baba, ona majaribu yanayopitia
batizwe nini?
nataka mtoto.
hata Mungu alipitia majaribu kama haya.
Mtoto ako wapi?
Malaika wa Mungu, kama malaika wa Mungu.
Ongea. Ongea. Umepeana mtoto wapi?
Majaribu yanapitia, haya
Ututolee kijana ambao umepatia mtoto.
Mtoto ako wapi?
Tuambie mtoto ako wapi?
hata Mungu
Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi wewe?
majaribu yanapitia
Mtoto ako wapi? Hawa tufanye aje?
Mama, tulia, tulia.
Dar es Salaam.
Tulia mama.
Kuhubiria watu wako.
Tulia. Sasa wewe ndio umeamini mtu kampea mtoto.
Malaika wa Mungu amechukua.
Tulia mama.
Hawa tufanye aje?
Malaika wa Mungu
Tuombe mtume akuje.
hapa,
Tuombe mtume akuje.
Huyu mtu anataka kutupeleka malio mtoto wako.
Wewe mtoto ako wapi wewe pasta?
malaika wa Mungu
Malaika wa Mwenyezi Mungu anapanga kured.
tulikuwa katika mambo ya tukachukuliwa
Maombi. Eh.
mtoto alipatizwe,
Ambatize. Ambatize.
Mama, nyamaza mama.
mtoto amebatizwa, mtoto amebatizwa,
Mama.
Mama nyamaza, mama nyamaza.
mtoto amebatizwa,
Tulia mama.
Kaa hapa. Mtume.
mtoto amebatizwa.
Tuite mtume, si ndio? Tuite mtume, si ndio? Huyu mzee anajisikia
Majaribu haya ni majaribu, hata Mungu anapitia majaribu. Bwana Mungu alipitia majaribu, na haya ndio baadhi ya majaribu
Majaribu huyu mzee anatupima.
Anatupima wazimu huyu mzee.
Na kutumikia Mungu.
Wewe unamtumikia Mungu. Kanisa yako inaitwaje?
Huyu anafaa kutuambia mali ameweka mtoto. Wacha
Mdogo kabisa.
Hebu niende kanisa.
atupeleke mali amepeleka mtoto.
Nakupeleka vile mtoto ameenda Mungu kupeleka.
Mtoto amechukuliwa na malaika.
Malaika mgani?
Hawa mama usijali. Usijali mtoto anapatikana. Hawa tuite mtume. Si. Hawa.
Na, ndio mtume.
Huyu ni malaika, anaonekana kama malaika na sio mtoto.
Nyamaza. Wewe unaongea nini? Wewe unajua kitu tunaongea?
Anaonekana kama malaika huyo.
Wewe unajua kitu tunaongea? Eh? Wewe unapatia
Eh, Wakati kwa maombi mtoto
maombi gani na umepatiana mtoto kwa mganga? Eh?
Umepatiana mtoto kwa wachawi.
Si mganga, huyu ni malaika yule.
Nyamaza. Nyamaza.
Saidia,
Mama, mama nyamaza. Mama nyamaza.
Bwana mtume,
Mtume karibu.
Mama,
amefika hapa.
Kwa nini unamwamini mtumishi wa uongo?
Huyu si mtumishi wa uongo.
Wewe nyamaza wewe. Nakuweka kofi.
Eti unasemaje?
Nakuweka kofi, nyamaza.
Amenidanganya.
Nyamaza.
Hapa
Nyamaza.
Akaniambia nitaombea mtoto na atambatiza atakuwa mzima ba.
Nyamaza.
Huyu mtu ni mtumishi wa uongo, anatumika na wachawi.
Mama tulia.
Nifanyaje?
Usilie mwanangu, nitaenda kutafuta mtoto huyo.
Baba nisaidie.
Nawe tafakari zaidi unachokifanya. Sio kila mtu ambaye anasema Mungu Mungu ni mtumishi wa Mungu. Nawe kwa nini unatumia jina la Mwenyezi Mungu kutapeli watu?
Riziki, riziki, utafuta riziki.
Riziki gani unatafuta? Hebu ongea.
Kusema Mwenyezi Mungu kutapeli watu. Nimekuuliza swali. Kwa nini? Kwa nini unatumia
Riziki.
Unatumia jina la Mwenyezi Mungu kwa ubaya pesa?
Riziki, riziki, ndio, ndio, ndio. Riziki, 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 siku. Riziki ya siku, riziki ya siku, eh.
Sawa?
Naam mtume.
Shike mtu huyo asiondoke mahali hapa.
Naam mtume.
Kwenda kuleta mtoto huyo.
Ndio mtume. Kaa, amka. Amka. Wewe ndo wewe ama ndio kazi yenye unafanya, si ndio? Kuchukua watoto wenyewe.
Tafuta riziki.
Riziki gani na kuchukua watoto wenyewe?
Tumbo, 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 tumbo.
Kwanza huyo mtoto umempeleka wapi? Tumbo imefanya nini?
Tafuta riziki, tumbo.
Wewe kidogo ama huyu mama huyu mtu labda ni wazimu.
Sio wazimu, sio wazimu, sio wazimu, sio wazimu.
Anaenda kubatiza mtoto.
Kwa nini ana behave hivi?
Ni kama malaika wa Mungu amchukua.
Naam mtume.
Niko mahali hapa.
Ndio mtume.
Je, unasikia sauti ya mtoto?
Ndio mtume, nasikia sauti ya mtoto.
Katika anga hii. Shikilia mtoto asiweze kuondoka.
Nyamaza. Huyu mama, mimi nashangaa na wewe. Unajua sisi tumewafuata. Tumewafuata, tumewafuata, tumewafuata mpaka huku ndani ya hii msitu. Unaona? Na tulijua tu hakuna kitu mzuri inafanyika. Eh.
Na si yeye mwenyewe amenidanganya.
Ibada, ibada. Baba.
Ibada gani?
Jambo ni
Aombe ndio tuenda kubatiza mtoto.
Ulikuwa na imani haba mama ama?
Nyamaza, imani gani?
Wewe ulikuwa mwongo. Wewe ni
Unajua nini mama? Sisi tumekuja tukiwafuata, tumewafuata, tumewafuata. Tukaona mumeingia hivi. Nikajiuliza huyu mama na huyu baba wanafanya nini kwa msitu na wamebeba mtoto. Unajua mama, hii msitu inakuanga mbaya. Hii msitu iko na uhalifu, iko na waizi, iko na wachawi, iko na kila aina ya watu huku ndani. Sasa unajua mimi nashangaa wewe umekuja kufanya nini ukifuatana na huyu mtu?
Ameniambia tunaenda huko kwa msitu tuombe huko, alafu tuende kwa mto tukabatize mtoto.
Eh.
Alafu baadaye mimi nashtukia sina mtoto.
Amen.
Ananiambia Ananiambia mtoto mtoto.
Amen nini? Nyamaza. Naye amekuongelesha.
Mimi naangalia sina mtoto, ai hata yeye hana mtoto, ananidanganya. Kumbe yeye ni pastor muongo.
Amen.
Sasa kwa nini utrust mtu ambaye umjui na akakuleta huku kwa msitu? Naam,
Mtoto huyo ndio huyu mahali hapa.
Ndio mtume, nasikiza sauti ya
Unaniona? Ndio unaniona?
Mtume, sikuoni.
Niko mahali hapa na mtoto huyu.
Ndio mtume.
Sasa ukaweza kumchukua mtoto huyu umpe mamake.
Ndio mtume.
Hawa
Naam, mtume.
Bado haunioni?
Nakuona mtume. Ndio mtoto wako amerejesha.
Wewe mtoto huyu mpe mamake.
Angalia wasitoroke. Mtume kidogo tu.
Amepewa jina jipya.
Nyamaza, unaongea nini wewe? Naam mtume.
Nataka kuondoka mahali hapa,
Ndio mtume.
Ila mtu huyo naweze kuambatana naye moja kwa moja mpaka mahali na ambapo wachawi wameweka himaya yao,
Ndio mtume.
Kwa kuwa mtu huyo anatumikia mashetani
Ndio mtume.
Na binti huyo anataka mkaweze kumnasa.
Ndio.
Je, unanisikiliza?
Ndio mtume.
Binti huyo ni jini na ambaye anakunywa damu ya watoto.
Ndio mtume.
Ambataneni na mtu huyo
Amka.
Naweze kuwapeleka aliko mchawi huyo.
Ndio mtume.
Mwambie mwanangu aje ya kwamba nahitaji kuzungumza naye.
Mtume huyo anataka kutoroka.
Hawezi, kwa kuwa nimembana na nguvu zangu.
Mtume anatoroka.
Hawezi akatoroka. Ah, ah,
Omari
mtume umesemaje?
Amesema tuchukue mtu tuende na yeye atuonyeshe huko kwa himaya ya wachawi huko. Eh,
Hata ikiwa kama kweli.
Huko. Unaenda wapi? Huko.
Hawako na kisu.
Sina kisu. Wewe tulia. Nini shida yako? Ah, huwezi toroka. Wewe mzee venye anakuwa. Ndio. Che, wewe shida. Si anatupeleka kwa wachawi.
Kwa hiyo anafanya kitu Mungu kwa wachawi kuko.
Anajua wewe unatupeleka ama utupeleki? Eh?
Kwa nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu gani? Ya hawa wachawi ambao unawafanyia kazi.
Pale.
Pale wapi?
Hapa.
Sasa tupeleke. Unajua unataka kutoroka? Eh? Unataka kutoroka? Ni wapi?
Hapa.
Hapa.
Ah, hapa hapa.
Hapa.
Ndio.
Huyu mtu anatudanganya.
Kai, ikwe fungu. Sio kila mtu Unafaa kuwa unamwamini.
Pasta wa uongo huyu.
Oh.
Oh nini?
Oh.
Oh nini? Hata kuna kitu tumekufanya bado.
Kaa hapo chini wewe, kaa hapo chini. Mama, nataka kwanza nieleweshe, kuna kitu sielewi hapa. Huyu mtu umepatana naye wapi?
Tumepatana na yeye kwa barabara.
Ehe.
Venye tulipatana kwa barabara, akaniambia tuanze ushirika na yeye. Yeye anakuanga na kanisa, hajanionyesha kanisa mahali iko. Then ndo aliniambia baadaye tuende kwa msitu tukaombe. Ndio Eh.
Kwa msitu.
Ndio tuende tubatize mtoto. Tukienda kubatiza, tukienda kuomba, nilimuuliza kwani hatufiki. Before tufike tulipatana na mwanamke, akaniambia pia ni mshirika wake. Tukaanza kuomba, tukaomba, then tukaenda kubatiza mtoto. Sasa sijui ni nini wamenifanya na huyo msichana. Mimi nimeshtukia wameniambia nimpewe mtoto waombe, alafu wampatise, nashtukia sina mtoto.
Ambapo walikuwa wanataka kutapeli mtoto.
Sijaelewa. Labda yeye aniambie.
Huyu jamani anafanyia ule mama mchawi.
Labda aniambie shida yake ilikuwa, nia yake ilikuwa gani?
Malaika
Malaika, mama malaika ni wewe. Wewe hebu kuja huyu unafaa kumkanyanga kanyanga kidogo.
Ngoja kwanza nikuje. Seti.
Malaika wa Mungu ndio amechukua mtoto.
Wewe mzee.
Malaika mgani na ulikuwa na mchawi ambaye amevaa nini nguo nyekundu? Eh?
Tukiwa kwa maombi.
Hebu songa left, songa, simama hiyo side nyingine. Wewe mzee, niangalie. Unajifanya unioni, si ndio?
Na kwanza na shida ya macho kidogo.
Mtoto wenyewe ulikuwa unampeleka wapi?
Kwa ubatizo, malaika wa Mungu akamchukua. Aenda kumbatiza.
Malaika wa Mungu.
Ndio.
Oh, ulikuwa unampeleka kwa ubatizo.
Ndio.
Sawa. Tunaongea Mungu ndiwe mzee. Nimekuuliza mtoto wenyewe ulikuwa unapeleka wapi?
Kwa ubatizo. Mama, unaenda wapi? Kwa ubatizo.
Na kumekuwa aje sioni mtoto wangu?
Mtoto alichukuliwa na malaika wa Mungu aende akampatize kwa maji. Na
Unatupima, si ndio? Unatupima, si ndio? Unatupima, si ndio? Eh? Unatupima, si ndio? Ulikuwa unapeleka wapi mtoto wenyewe?
Ubatizo.
Kwa ubatizo?
Ubatizo,
Kwa ubatizo. Ubatizo gani hiyo? Ha? Ubatizo gani hiyo? Kwa wachai ni wapi? Huyo mchai anatoka wapi? Huyo mtu anafanya naye deal anatoka wapi? Anatoka wapi? Ha?
Eh.
Anatoka wapi? Nakuuliza, huyo mchai anatoka wapi? Anatoka Nigeria? Nigeria? Okay. Sawa. Amka, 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 amka. Unajaribu kuniambia mchai ulipatana naye Nigeria? Wapi? Eh? Nigeria. Wewe ulikuwa unapeleka wapi? Ulikuwa unapeleka mtoto wapi? Nigeria. Ulikuwa unapeleka mtoto Nigeria? Ulikuwa unaenda kumbatiza Nigeria? Eh? Nigeria kufanya nini?
Nigeria alikuwa anaenda kutoa
Kafara. So ulikuwa unapeleka mtoto wenyewe kumtoa kafara.
Hiyo huyo ni yule ya Yesu ni yule ambaye yuko sawa, hajai fanya dhambi.
Oh.
Ndio.
So mnataka watoto wadogo wenye hawajai fanya dhambi.
Ndio.
Mnawapeleka Nigeria
Ndio, kwa utajiri.
Kwa utajiri wenyu. Okay, sasa pia wewe ni tajiri.
Naingia katika hiyo biashara.
Oh. Umeingia. So wakati ule dada amekuuliza ulikuwa unapeleka mtoto, ulimwambia aje?
Kwa ubatizo.
Kwa ubatizo. Ulikuwa unapeleka mtoto ubatizo ama ulikuwa unapeleka Nigeria?
Ni njia moja ya kuleta baba karibu, kwa sababu alisema atakuja mtoto. Ni njia moja ya kuleta karibu, alete mtoto.
Ndio. Mama unasikia? Sasa wewe mama pia wewe. Sasa umepatana na mtu tu kwa barabara alafu unamwamini ati anakwambia ati yeye ni pastor.
Ile tu sasa Ni pastor, anataka tuanze kanisa na yeye.
Utumishi, utumishi. Ndio.
Sasa kuniambia
Hata kusema hapa ndio sawa. Nikiongea unanyamaza sawa? Ukiongea unanyamaza. Nikiongea unanyamaza sawa? Nikiongea unafanya nini? Nikiongea unafanya nini? Nikiongea unanyamaza. Nikiongea unanyamaza. Undere. Undere. Mzae.
Mtu tumfanya aje?
Muwe. Mtume alikwambia aje? Jafika mtume.
Wewe ameniambia mpeleke kwa unajua huyu mama ako na mtoto mdogo na wamechoka. Sasa wewe toke na huyu, baki na huyu mtoto. Baki na huyu deal na yeye.
Sasa huyu anatokaje hapo? Unajua njia?
Wacha tuende basi sote arudi.
Tumrudishe nje. Mam, mam, kote umekuja na gari ama umekuja nini?
Natembea tu mguu.
Umetembea mguu kutoka kwa barabara? Wewe amka. Amka haraka. Nikikwambia amka unaamka. Oh. Eh? Nataka tuambatane. Huyu anatupeleka kwa mwenye anafanyanga kazi. Unanipata?
Eh.
Tutafanya yeye kama mtego ndio tufikie wale watu wenye wanafanya naye kazi. Unasikia mzee? Na mimi usijaribu kunipima.
Ndio.
Ma'am. Tuelekeni venye mlikuwa mmekuja. Mlikuwa mmekuja njia gani? Huku. Haya. Hawa.
Twende sawa. Elekeza mam, twende, mam, twende. Mam, tembea mbele.